اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV. Jina langu naitwa Hamisa Saidi Kabuma, ni presenter kutokea Maalim Shabani Online TV. Napenda kuchukua fursa hii nikukaribisha wewe ambaye ni mpenzi na mfuatiliaji wa kila siku katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavyokutumia katika media hii ili uweze kunufaika na kujifunza mambo mengi zaidi. Leo tupo na shekhe hapa ama tupo na maalim katika kuelezea vitu mbalimbali. Na leo katika kipindi tuna mada ambayo unaosema ipi tofauti kati ya tiba ya asili na tiba za kisunna? Ipi tofauti kati ya tiba asili na tiba za kisunna? Ipi usahihi wake? Basi tupo na Maalim Shaaban ili aweze kutufafanulia kati ya hizi tiba mbili za asili pamoja na kisunna. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Karibu sana. Naam Sheikh. Karibu kabisa katika kipindi chetu hiki kizuri kabisa cha kupeana faida mbalimbali hususan katika masuala haya ya tiba na mambo mengineyo.
Naam.
Kama tulivyowajuza hapa ndugu zetu watazamaji, ni kwamba tungependa tufahamu utofauti kati ya tiba za asili na tiba za kisunna. Watu wengi wamekuwa wakichanganya katika vitu hivi viwili. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, aula yote tumshukuru Rabbu Jalla Jalalu kwa mapenzi na hisani yake tumekutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbali mbali. Ndugu yangu mtazamaji, swali lililoulizwa hapa, ipi tofauti ya tiba ya asili na tiba ya kisunna? Swali zuri sana. Watu huwa wanachanganya kati ya tiba ya asili na tiba ya kisunna. Tiba ya asili ni ile tiba waliofanya wazee wetu wahenga, mshanifahamu vizuri.
Sahihi.
Hii ni tiba ya asili, na tiba ya asili tunasema kwamba haifungamani katika mafundisho ya Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Na tiba ya asili ni ile ambayo inaweza ikagundulika au walifanya watu kunyuma katika wazee waliopita, hawana unasaba labda kama ni mitume au ni masahaba, la, ni katika watu wa kawaida waligundua labda sangine mti fulani ukiutia machoni unasaidia macho, ukipaka kwenye kichwa unasaidia.
Sawa sawa.
Hii tunaita tiba ya asili. Umeshanifahamu uzuri. Tiba ya kisunna ni ile tiba ameifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au hata kama hakuifanya lakini ameielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. Tayeb.
Ina maana hii itakuwa ni tiba ya kisunna, kwa sababu Mtume japo hata kama ya kufanya lakini kaisema. Umeshanifahamu eh?
Sahihi.
Mfano nitautoa katika tiba ya kisunna ambazo zimeelezwa kwenye Qur'ani. Mtume ameizungumzia mathalan asali, anaba juu yenu kwa shifaa mbili.
Sawa sawa.
Mshanifahamu vizuri yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumzia shifaa, imezungumziwa katika hadithi asali ni shifaa.
Sahihi.
Mshanifahamu?
Ndio.
Mtume aliposema juu yenu kwa shifaa ngapi?
Mbili.
Qur'ani na asali.
Sahihi.
Mshanifahamu eh? Ina maana Qur'ani ni tiba. Yoyote mwenye kuitumia Qur'ani kama ni tiba tayari kashafuata. Jambo la kwanza atalipwa kwa kufuata sunna, kwa sababu Mtume katumia tiba kwa Qur'ani.
Sawa sawa.
Na Mtume kasema kwenye hadithi juu yenu kwa shifaa mbili, Qur'ani na asali. Ukichukua asali ukaifanya tiba, itakuwa umepata sunna. Hii tunaita tiba ya kisunna.
Ya kisunna.
Au ukachukua dawa mchanganyo wake ukauchanganya na asali, hii itakuwa ni dawa ya kisunna, kwa sababu ndani mwe kuna dawa ambayo imetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Sehemu nyingine nitakueleza katika tiba ya kisunna kama abat sauda. Mtume sallallahu amesema kwamba abat sauda ni dawa kwa kila ugonjwa. Da'u min kulli Yani kwamba Mtume sema ni ugonjwa, ni tiba kwa kila ugonjwa.
Ni sawa sawa.
Habat sauda ameizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume sallama akawa ameizungumzia tiba ya hijama, na yeye mwenyewe ilikuwa akifanya kila mwezi.
Tayeb.
Kuna utaratibu ya hijama, kuna tarehe zake za kufanya. Mtume ilikuwa akifanya.
Sawa.
Kwa msemo mwingine wanaita chuku, wengine wanaita hijama, namna hivyo.
Aiwa.
Umeshanifahamu vizuri? Sasa hii tiba ukijumlisha, ukizifanya, hizi ni tiba za kisunna kwa sababu amezifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Sasa mara nyingine mtu anaweza kuchukua mti anaojua yeye ni dawa kweli, mashallah, akautia kwenye chupa, akautengenezea labda lebo, akasema hii dawa ni ya kisunna.
Sawa sawa.
Hapana. Hii itakuwa ni dawa ya asili imewekwa tu katika utaratibu maalum.
Sawa.
Dawa hii mpaka iwepo dawa ambayo Mtume sallama aidha kaisema, aidha kaitumia, ndiyo ikawa iko humu ndani ya hii dawa. Hii tutaita dawa ya kisunna kwa sababu tayari ishanasibishwa na Mtume sallama, aidha kwa kutumia au kuisema.
Sawa sawa.
Nadhani hapa nitakuwa nimefahamika vizuri sana kati ya tiba ya asili na tiba ya kisunna. Naam.
Taib, hapo katika swala zima la kisunna hapo umezungumzia asali na Qur'ani. Of course kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaribu kutushereheshea vizuri michanganyo hii miwili kati ya Qur'ani na asali. Hii ni sunna, na katika asili pia ukichukua asali hiyo hiyo ukachanganya na vitu vingine inakuwa ni dawa kama ya asili. Sasa tukija katika asili hapa, katika upande wa tiba zingine unakuta mtu unaenda kwa mtaalamu pengine anaambiwa wewe tiba zako lete kuku, wewe tiba zako labda sijui kachote unyayo wa mtu fulani. Alafu kuna tiba zingine ndo unasema ruqya kwamba inatumika Qur'ani pia. Vipi utofauti wa tiba hizi mbili mtu anapokuwa na matatizo?
Kwa kweli mtu anayefanya tiba ya Qur'ani ya labda anasema anafanya tiba ya ruqya ya kisheria. Ruqya ya kisheria huwa haifungamani na mambo ya kuku.
Sawa sawa.
Mshanifahamu uzuri eh? Na katika asili ya tiba hakuna asili ya kuchinja ndege. Katika asili ya vichinjwa hivi, yani nikikusudia mtu kutaka kufanya labda sadaka mathalan, au anataka achinje apate sunna, hakuna sunna ya ndege.
Ndio.
Ndio maana hata katika mwezi ule wa Dhulhijja, katika yale masiku 10 ya mfungo tatu, kuna yale masiku ya kuchinja.
Sawa sawa.
Hata kama wewe una majogoo yako unafuga yako 20 pale nyumbani, ukisema uyachinje nyama yake ukisema uiweke ndoo inajaa.
Sawa sawa.
Lakini chinja majogoo yote 20 upate thawabu hata hii.
Moja.
Utapata thawabu tu ya sadaka kama nyingine, sio ile iliyokusudiwa katika kuchinja katika mwezi ule.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Umeshanifahamu vizuri eh? Alafu kichinjwa cha ndege, ili kuepusha mabalaa na matatizo, mtu anasema labda kafara yako ufanye, na neno kafara watu wanatakiwa walijue. Kafara sio uchawi wala kafara sio ushirikina.
Sawa sawa.
Yaani kafara ni neno la Kiarabu ina maana ku replace. Kwa Kiingereza wanasema ku replace, yani kwamba badala ya wewe mfano, yani kitu mbadala.
Yaani mbadala.
Wewe mfano umekosea hiki, ili hapa iwe sawa sawa, jambo lako liende vizuri, unatakiwa hapa utoe shilingi 10,000. Jambo lako hapa litakuwa limekubalika kisheria.
Au ili usihukumiwe inabidi utoe.
Ili usihukumiwe hapa, utoe kiasi hiki hapa.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu vizuri eh? Yaani inakuwa, lakini kwa Kiarabu ndio inakuwa inaitwa nini? Kafara.
Kafara.
Kule kafara ipo hata katika sala, mtu
Kama Nabiullahi Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye
pale akafanyiwa kafara ya nini? Ya kichinjwa ya mnyama.
ya mnyama sasa. Tayeb.
Umeshafahamu vizuri eh? Sasa ili neno watu wengi wanajua, bana afanya mikafara tu siku hizi yule bwana yule. Yule bwana watu wa kafara. Lakini pia hii inatumika sehemu nyingine pia ya kishirikina. Ni neno kubwa. Mfano huku kukufanya kule place. Mfano mtu anatakiwa atoe kafara labda kashaenda kwa mizimu na mashetani, wamwambia bana wewe kafara yake aidha uondoke wewe mwenyewe duniani kwa utajiri uliokuwa nao, au aidha utoe labda abiria wako wakipanda kwenye gari abiria 10, 20 watoe kafara, au mzazi wako mtoe kafara, au mtoto wako mtoe kafara.
Sawa sawa.
Ina maana baada ya kuondoka yeye kumtoa kafara yeye, inaliplesiwa atolewe ndugu au mdogo au mtu mwingine.
Yaani mtu mwingine. Sawa sawa.
Wanatumia hiyo nini, wanatumia hilo jambo. Sasa tunarudi katika pointi yetu kwamba Kafara katika kuondosha matatizo. Kafara katika kuondosha nini?
Matatizo.
Katika kuondosha matatizo mathalan mbalimbali ya kimaradhi. Umeshanifahamu uzuri eh? Imekuja na imethibiti na ina asili ni kuchinja mnyama. Mfano tunarudi kwa Nabiullahi Ibrahim, yeye kipindi alitakiwa amtoe mwanawe Ismaili amchinje, lakini Allah alimfanyia replace ya mnyama. Lile lilikuwa ni balaa kubwa sana, Lakini Mwenyezi Mungu alimstiri na alimhifadhi kwa kumletea mnyama.
Kubwa, sawa sawa.
Sasa hata sisi tunakwenda kwenye masala ya tiba, yule anayekusudia kufanya tiba hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na anakusudia kutoa sadaka, basi afanye mnyama, itakuwa ni kitu bora sana. Lakini ndege, hivi vitu havina asili. Havina asili ndege kwamba kuchinja ndio utaondoa maradhi, umeshanifahamu vizuri. Na ndege yenyewe nakusudia kama ni kuku, kuku ni jamii ya ndege.
Sawa.
Na huyo pia atakuwa na masharti, utambua kuku huyu mlete kuku mwekundu, mweusi, mweupe.
Mweupe.
Kwa nini awe na rangi? Tayari tunafungua mlango wa ushirikina. Tayari jini kashakuja, au jini amehitaji nini? Amehitaji aletewe mnyama fulani, ndege, kuku sampuli fulani, ili amwachie huyu kwa matatizo fulani. Hilo litakuwepo ni kosa na itakuwa watu wamefungua mlango wa ushirikina. Na hata hapa kwenye mnyama pia, mnyama asiwe na masharti. Mfano, unaambiwa chinja damu, nenda kaiweke kwenye kizingiti cha mlango, chinja damu yake nenda kaiweke sijui sehemu gani, au wewe mwenyewe uliotoa sadaka usile. Ushanifahamu vizuri? Tayari hao watakuwa watu wanakwenda kwenye mlango wa ushirikina. Tiba ya kisheria ni ile ambayo inatumia maneno ya Allah na dua alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na waja wema walizosoma, mathalan kama masahaba na maimamu waliotutangulia, walitumia dua mbalimbali katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu katika majambo yao. Tunaweza tukazitumia hizo, tutakuwa tumefanya tiba ya kisheria ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, huyu alikuwa ni maalimu ambaye akitufafanulia uzuri kabisa utofauti kati ya tiba asili pamoja na tiba za kisheria. Nafikiri pale amefafanua vizuri tiba ambazo za kisheria ni tiba za aina gani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya katika mtindo gani, na tiba za asili pia wazee wetu walikuwa wakifanya kwa staili gani. Lakini pia akafafanua zaidi na zaidi, hususan katika zile matatizo ya jamii zetu za siku zote, kwamba mtu anakwenda kwa wataalamu anaambiwa asilete kuku, lete nini, pia vyote ameweza kuviweka usahihi kabisa. Sheikh, kwa kumalizia tu, una ushauri upi katika kuwashauri Waislamu na watu ambao wanatusikiliza katika media yetu ya Maalim Shabani Online TV na wengineo ambao watakaopata ujumbe huu kuhusu tiba hizi mbili za asili pamoja na kisunna? Nini ushauri wako?
Mimi niseme tu kwamba ndugu yangu mtazamaji na wafuatiliaji wetu, wallahi tutumieni tiba ya kisheria kwa sababu moja. Mfano, unaenda kwa mganga wa kishirikina, na sio kila mganga ni mshirikina. Maana neno mganga sio kwamba ndo mchawi au ndo mshirikina.
Sasa
Mganga, hata wale madaktari wanaitwa waganga.
waganga, Mganga mkuu wa hospitali ya Temeke.
Ushafahamu eh? Nasikia mganga mkuu hospitali ya Temeke, ina maana ni daktari mkuu.
Tayeb.
Sasa kiufupi, sababu neno udaktari ni neno la
Kiarabu.
Kiarabu. Mshanifahamu dokta huku unakuja katika masala ya Kiingereza huko, ala kuli hali. Sasa kiufupi, watu wanaotaka kujitibia katika maradhi yao wajitahidi watafute tiba ya kisheria. Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Wewe kama Allah amekukadiria kuondoka duniani, hata ukienda ukisikia mganga huyu dunia nzima watu wanamtegemea, hawezi kuja kukuongezea uhai wako.
Sawa sawa.
Umenifahamu vizuri?
Sahihi.
Hata ukisikia mganga huyu alitibia watu 100 wote walipona, hamna hata mmoja aliyorudi hajapona. Na lakini ila ni mshirikina. Na wewe ukasema kwa sababu ni bingwa, wacha tuniende nitapona nitatubia. Lakini jua wazi huyu hana uwezo wa kukuzidishia umri hata kipande.
Sawa sawa.
Yeye mwenyewe hata kupepesa macho yake hawezi mpaka Mungu atake.
Sahihi.
Sasa ni bora uondoke duniani ukiwa unafanya tiba ya kisheria, alhamdulillah, utakwenda mbele ya Mungu salama, kuliko unatoka duniani hujui kwanza amali zako zimekubaliwa mbele ya Allah. Pili, ule mzigo ndo siku unaenda kwa mganga anafanya ramli zake, anafanya pale ushirikina wake, na ndio siku ile ile unarudi nyumbani, ndio siku yako ya kuondoka duniani. Jiulize maswali haya mawili: Unakuwa mgeni wa nani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kule Mungu kashasema la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hamsamehi mshirikina. Yani wewe ufanye fanye huku upumbavu wako, usiende mbele ya Mungu na ushirikina wako.
Sawa sawa.
Bora uende na makosa tu mengine mengine, afadhali Mungu atakuangalia kwa huruma yake, anaweza inshaa atakusamehe. Lakini Allah kashasema wa yaghfiru ma duna dhalika, anasamehe mengine yote. Maana kuna watu watakufa na madhambi, watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu Allah atawasamehe.
Tayib.
Lakini katika madhambi yao kamwe usiwemo ushirikina ndani yake. Sasa wewe kujitibia, usiende kwa mshirikina, ndugu yangu mtazamaji. Tafuta sehemu ya kisheria ambayo utajitibia tiba yako.
Sawa sawa.
Ukipona umepona kisheria, ukifeli hujapona, lakini itakuwa hujamuasi Mungu na hujamkosea Mungu, basi Allah kakadiria wewe maradhi hayo iwe ni sababu ya kuondoka duniani, basi bora iwe hivyo.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Mimi nasaha zangu na ushauri wangu siku zote nasema bora ufe na tauhidi yako kuliko ukafa na ushirikina. Hili ni jambo muhimu sana ndugu yangu mtazamaji. Nao
Lakini hapo ni kwa huyo mtu ambaye anatafuta tiba hapo. Sasa sikwambii yule ambaye anaifanya ushirikina mwenyewe.
kwa huyu sasa, huyu anayetafuta tiba na huyu anayefanya naye atakuwa na madhambi mara mbili.
Mara mbili
Yeye mwenyewe atakuwa na madhambi yeye kama yeye kwa kuwafanyia kwa kuwafanyia watu.
watu.
Umeshanifahamu? Kwa sababu ndio sababu ya watu kwenda pale.
Sawa sawa.
Pili, yeye mwenyewe pia atakuwa na madhambi kufanya lile jambo lenyewe la ushirikina. Yaani kwanza lake mwenyewe, pili amekuwa ni sababu watu kumkimbilia kwenda kufanya ushirikina. Sasa hili anabeba mizigo mpaka ya watu wengine. Kwa sababu anaenda anawaaminisha wengine, anakuambia hamna shida, mimi sio mchawi wala sifanyi ushirikina wala sifanyi ramli, mimi tu nakutibia tu basi. Lakini je, unanitibia kwa njia ipi? Mimi mashetani wangu wazuri, wao wakisema wanasema mambo mazuri, hawana ugomvi na mtu. Na kati Allah kashatambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mashetani ni maadui zenu, wafanyeni kuwa maadui, hata kama anakuja kwa sura ya wema kiasi gani.
Fajtanibu aduwa. Tayib.
Naam.
Hakika ya shaitani ni adui kwenu, nanyi mfanye kuwa adui. Ndio maneno hayo ambayo kwa aya hii tunamalizia kipindi chetu ambacho leo ndipo kilikuwa kikielezea ipi tofauti kati ya tiba ya asili na tiba ya kisheria. Jina langu ni Hamisi Said Kabuma. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Maalim Shabani Online TV, jicho lako ni fahari yetu. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.